Thaminiwa na Yas.
Jiunge na Yas leo.
What's up beautiful peoples? Karibu kwenye E-News, time yetu ya kutamba na kubwa kuliko zote kutokea duniani kote ndo hii hapa, na ninazo za moto sana leo. Kama kama cha kufanya, endelea kukaa hapo na kuitizama E-News mpaka time za baadaye kidogo. Jina langu ni February Omari, endelea kunicheki kupitia Instagram, Facebook na TikTok kote. Natumia February Omari, hala me there, tupiane michongo, tuongee lugha moja as usual. Sasa miongoni mwa kubwa kuliko ambazo niko nazo leo kwenye E-News ni pamoja na Davido amuomba Trump kufuatilia uchaguzi Nigeria. Kwa nini kamuomba na ni uchaguzi gani na utafanyika lini? Kaa hapo kuipata hii kwenye E-News. Rihanna wapiga tu watoto wake nchi aliozaliwa. We all know that amezaliwa Barbados. Sasa nini kamefanya akawapigisha tua hiyo na moment zikoje? Make sure unakaa hapo kuipata hii kwenye E-News kwa ukubwa na upana wake. Na kubwa kuliko nyingine ambayo utaipata ni DaBaby apiga mnada jumba lake kwa bilioni 18. Liko wapi? Una huo mkwanja, tukupe location. Kaa hapo ipate hii kwenye E-News, na tutafunga na kubwa kuliko kutoka kwa Suge Knight. Suge Knight agoma kutoa ushahidi kesi ya Tupac. We all know that kesi imeanza rasmi na kuna mashahidi zaidi ya 200 ambao watahusika kwenye hii kesi, lakini Suge Knight yeye amekataa kutoa ushahidi. Kwa nini kakataa na kitu gani hasa ambacho kinaendelea? Kaa hapo kuipata hii kwenye E-News kama kawa. Jina langu ni Fabi, stay where you are. Yes. Kama ndo kwanza una join, hii ni E-News na ndo kwanza nataka kuingia deep kwenye kila kubwa kuliko, lakini sikiza nikwambie habari za Yas. Habari nzuri sana kutokea Yas ni hivi, wahenga walisema ukiona vinaelea basi ujue vimeundwa. Huu ni msemo kwa upande wako, lakini kwetu ni maana halisi kabisa utambulisho wa mtandao wa Yas uliosukwa kwa muda mrefu ili kukidhi mahitaji ya kidigitali ya Tanzania. Sasa tuko tayari kutambulisha mtandao wa viwango Tanzania ambao ni mtandao wa Yas pekee. Tunapozungumzia mtandao wa viwango Tanzania, tunamaanisha tumewekeza zaidi ya shilingi trilioni 1 kuboresha miundombinu ya mawasiliano yetu ili kila Mtanzania enjoy huduma za Yas. Lakini pia mtandao wetu wa 4G na 5G umeenea kila kona ya nchi. Chukua hiyo nakupa. Minara yetu ya mawasiliano ni zaidi ya minara 4800 ambapo ni minara 1000 zaidi ya mtandao mwingine wowote ule Tanzania, na mtandao wetu na kasi wa Tanzania wanaostahili kukamilisha malengo yao wavibane, na tumethibitishwa na taasisi ya Ookla kama mtandao wenye kasi zaidi Tanzania kwa miaka mitatu mfululizo, na ubora wa mtandao wetu pia umethibitishwa na ripoti za mamlaka za nchi kwamba unafaa kabisa kwa matumizi. So kama unajiuliza tumefikaje viwango hivi, ni muhimu sana kujiuliza. Haya ni matunda ya uwekezaji wa muda mrefu tuliofanya kuboresha miundombinu ya mtandao wetu ili sasa Watanzania wapate huduma za ubora wa kimataifa, ni huduma za viwango. Sasa tukisema zingatia mtandao wa viwango Tanzania, tunamaanisha zingatia mtandao wa Yas. Jiunge na Yas leo, jionee tofauti na uzoe viwango vile ambavyo unastahili. Viwango unavyostahili vinapatikana Yas pekee. Tumekupa hiyo kupitia E-News. Tunaanza na kubwa kuliko ya kwanza. Davido amuomba Trump kufuatilia uchaguzi Nigeria. Msanii wa Nigeria Davido ametoa wito kwa rais wa Marekani Donald Trump kufuatilia kwa ukaribu kabisa uchaguzi wa gavana wa jimbo la Osun Nigeria unaotarajiwa kufanyika Agosti 15, 2026, siku chache tu kutokea sasa. So Davido amesema ana wasiwasi kuhusu uwezekano wa kutokea kwa vurugu, vitisho mpaka kuvunjwa kwa mchakato wenyewe wa uchaguzi kidemokrasia wakati wa uchaguzi wenyewe ambao utafanyika hapo Nigeria, uchaguzi wa governor. So msanii huyu amezitaka mamlaka kuhakikisha usalama wa wapiga kura unalindwa na kwamba kila kura inaheshimiwa, huku akisisitiza kuwa umuhimu wa uchaguzi huo kufanyika kwa amani na uwazi. So ni yeye tu na wasiwasi wake, akaona sikiza, Mheshimiwa Donald Trump, simamia ama uchunguze kwa karibu uchaguzi wetu. Davido amesema kipaumbele chake ni kuona kuna kuwa na amani, lakini pia uwazi na uchaguzi huru na wa haki vile vile, akisisitiza kuwa hataki kuona umwagaji damu ukitokea wakati wa mchakato huo wa uchaguzi wa gavana. So wito huo ameutoa siku chache kabla ya uchaguzi wa gavana wa jimbo la Osun unaopangwa kufanyika Agosti 15, 2026. Davido amekuwa miongoni mwa wasanii ambao wanajitoa sana kupambania raia nchini Nigeria kupitia muziki wake, na utakumbuka kwenye show ya FIFA World Cup 2026 Countdown Concert iliyofanyika Crypto Arena Los Angeles huko Juni 10, 2026. Aliingia pia amevalia koti lenye majina ya watoto 39 na walimu 7 waliotekwa Oyo State, Nigeria, na nyuma liliandikwa "Bring them home." So unaona vile ambavyo amekuwa na uchungu na raia kutokea Nigeria, akiwa anapitia changamoto, amekuwa mstari wa mbele kabisa kuhakikisha anatamani changamoto hizo zitatuliwe. So tusubiri tuone kama Trump atajibu ombi lake ama atafanya nini. Sisi tutakuletea hapa kwenye E-News kama kawaida. Until the next one. Kubwa kuliko inayofuata ni Rihanna awapigisha tua watoto wake nchi aliyozaliwa. So msanii na mfanyabiashara maarufu duniani Rihanna ameonyesha upendo mkubwa kwa asili yake baada ya kuwapeleka watoto wake wote watatu kutembelea nyumba alikokulia huko nchini Barbados. So Rihanna alifika Barbados pamoja na familia yake katika eneo la Rihanna Drive, barabara iliyopewa jina lake katika mji wa Brighton, Barbados, ikiwa ni sehemu ya kuwakutanisha watoto wake na historia ya asili ya familia yao. Kitu kinachovutia wengi nchini Barbados pia ndio asili ya baby daddy wake ASAP Rocky, kwa sababu baba yake ASAP anaitwa Adrian Duke Mayers anatokea Barbados. Kwa hiyo kuna connection kubwa kati ya wapenzi hao wawili ambao wanafanana vitu vingi sana, ikiwa ni pamoja na herufi za mwanzo za majina yao, lakini pia of course yanaanza kwa herufi R, na wote wamezaliwa mwaka 1988, na kubwa kuliko ni kwamba wote wana asili ya eneo moja, Barbados. So watoto wao wote waliambatana na ambao waliambatana nao ni pamoja na RZA Athelstan Mayers ambaye alizaliwa tarehe 13 Mei 2022, lakini pia Riot Rose Mayers ambaye alizaliwa Agosti 1, 2023, na binti yao Rocky Irish Mayers ambaye alizaliwa Septemba 13, 2025. So kawachukua wote, katoka nao alikokuwa, kaenda zao akawapeleka kwenye nchi ambayo alizaliwa, kwenye asili yake, Rihanna Drive, barabara ambayo imepewa jina la kwake katika swala zima la kumheshimisha Rihanna. So tukio hilo limevutia hisia za mashabiki wengi duniani, huku wengi wakimsifu Rihanna kuthamini alikotoka licha ya mafanikio makubwa ambayo ameyapata kimataifa. Huyo Rihanna ambaye pia ni miongoni mwa wasanii wenye ushawishi mkubwa duniani na ameendelea kuonyesha fahari yake kwa taifa la Barbados kupitia shughuli mbalimbali za kijamii na kifamilia, na kuna kipindi walimtunuku heshima ya kwamba yeye ni miongoni mwa watu ambao muhimu sana kwenye eneo hilo. Picha na video za safari hiyo zimeendelea kusambaa mtandaoni zikionyesha upande wa karibu zaidi wa maisha ya Rihanna kama mama na jinsi ambavyo anawalea watoto wake kwa kuzingatia historia na utamaduni wa taifa lao. Alipewa ushujaa by the way Rihanna, miongoni mwa mashujaa ambao wamebakia kwenye taifa hilo la Barbados. So anazidi kuonyesha kwamba bado anapenda taifa lake, kawachukua watoto wake wote watatu, kawapigisha tua pale Rihanna Drive na imekuwa poa sana. Yes, kubwa kuliko inayofuata ni DaBaby kupiga mnada jumba lake kwa bilioni 18. Huyu ni rapa wa Marekani DaBaby ameripotiwa kulipiga mnada jumba lake la kifahari ambalo lipo Trotman, North Carolina, Marekani kwa bei ya dola milioni 6.9 sawa na shilingi bilioni 8.29 za Kitanzania. Of course nimekupa location na gharama yake. Unaweza? Unamudu? So kwa mujibu wa taarifa zinazoripotiwa, jumba hilo lenye vyumba vitano vya kulala na bafu 8 liliwekwa rasmi sokoni kuanzia mwezi wa 5. Nyumba hiyo yenye ukubwa wa futi za mraba 11,241 imejengwa kwenye eneo la ekari 9 na ina huduma mbalimbali za kifahari ikiwemo jiko maalum la mpishi, lakini pia kuna gym, ukumbi wa sinema na eneo kubwa kabisa la wazi ambalo unaweza ukaamua mwenyewe kujimwamba fainalo. So nje ya nyumba hiyo kuna bwawa la kuogelea pamoja na pool house, uwanja wa basketball, uwanja wa mpira wa miguu na uwanja maalum wa mini golf. Jumba la kitajiri kabisa ile ambalo ukikaa kama una mkwanja linakuondolea stress. So DaBaby alinunua jumba hilo mwaka 2019 kwa dola milioni 2.3 sawa na shilingi bilioni 6.1 za Kitanzania, na thamani yake itakuwa imeongezeka kwa kiasi kikubwa au vibana. So hata hivyo jumba hilo maarufu na linafahamika kutokana na tukio lililotokea Aprili 2022 ambapo DaBaby alimpiga risasi mlinzi alikuwa katika eneo la nyumba hiyo. So historia yake nyingine ni hiyo, DaBaby alisha kumshoot mlinzi wake ambaye alikuwa kwenye hilo eneo. So linauzwa guys.
Tunafunga na kubwa kuliko hii hapa. Suge Knight agoma kutoa ushahidi kesi ya Tupac. Aliyekuwa mkurugenzi mtendaji wa Death Row Records Suge Knight ameripotiwa kukataa kuhusishwa kama shahidi katika kesi ya mauaji ya rapper maarufu Tupac Shakur ambayo imeanza kusikilizwa rasmi wiki hii Agosti 10 nchini Marekani kwa mchakato wa kuchagua majaji. Kuna majaji kwanza waliitwa wakaambiana kuhusiana na maslahi lakini pia matumizi ya lugha ambayo wanaweza kupelekea wao wasihusike kwenye kazi. Then kuna hao mashahidi zaidi ya 200, lakini kwa Suge yeye akasema siwezi. So Suge ambaye alikuwa akiendesha gari hilo, gari ambalo Tupac alikuwa ndani wakati anashambuliwa kwa risasi tukio la drive by karibu na Las Vegas Strip mwaka 1996, amesema hataki kuitwa mahakamani kutoa ushahidi dhidi ya aliyekuwa kiongozi wa genge la Crips, Duane Keffe Davis. So kupitia mahojiano yake aliyofanya akiwa gerezani, Suge amesema kesi hiyo haihusiani naye na kwamba hahusiki ama na kama kuhusishwa kwake kunaweza kuwa na madhara mapana kwa upande utakaomuita kutoa ushahidi. So yuko gerezani, anahukumiwa, anatumikia kifungo chake ama hukumu yake, lakini pia anatakiwa akatoe ushahidi na akasema hawezi kwenda kutoa. So kesi hiyo inamhusu Keffe D ambaye alikamatwa mwaka 2023 na anadaiwa kupatia Orlando Anderson bunduki iliyotumika kutekeleza mauaji ya Tupac. So waendesha mashtaka wanadai tukio hilo lilikuwa ni kulipiza kisasi baada ya Tupac, Suge pamoja na baadhi ya wanachama wa Death Row Records kumvamia Anderson baada ya pambano la Mike Tyson MGM Grand Casino Las Vegas Septemba 7, 1996. So Keffe D amewahi kukiri kuhusika na tukio hilo katika mahojiano mbalimbali ambayo ameyafanya pamoja na kwenye kitabu chake, lakini sasa amekaa na mashtaka na kudai kuwa alitengeneza simulizi hizo, akisisitiza kwamba hakuwa Las Vegas usiku huo ambao Tupac alikuwa anapigwa risasi. So yeye amesema alitengeneza tu hizo simulizi. Sasa imagine mahojiano unakiri, kitabu chako unakiri. This time around, sikilizeni, sihusiki, sikuwepo, nilikuwa namteza simulizi. Anyway, imeanza kusikilizwa takriban miaka 30 imepita tangu Tupac Shakur afariki. So kwa upande wa Suge anaamini ushahidi wake hauhitajiki, akidai kuwa Keffe D tayari alijieleza mwenyewe kupitia mahojiano na rekodi mbalimbali zilizopo. So Suge Knight ambaye alikuwa boss wa label ya aliyokuwepo Tupac Death Row Records kwa sasa anatumikia kifungo cha miaka 28 jela baada ya kupatikana na hatia ya kuua bila kukusudia baada ya kumgonga na gari na kumuua mtu wakati akishoot film ya Straight Outta Compton. So ana kifungo kingine, alimuua mtu bila kukusudia. Yeye hataki sasa hivi kwenda kutoa ushahidi na vitu vingine kama hivyo hapo. All in all, kesi imeanza kusikilizwa. Kila taarifa kutoka kwenye kesi hiyo tutakuletea kwenye E-News. Hizo ndo shughuli zetu. Bana, asante sana kuitazama E-News siku ya leo. Tunakukubali sana mwanetu, wewe ni mtu wa maana sana, na endelea kushare link na washikaji zako, waambie kile kifika Jumatatu mpaka Ijumaa time kama hii hapa, sisi tupo kukuletea kubwa kuliko zote kutokea duniani kote. Jina langu ni February Omari, Instagram, Facebook, TikTok kote napatikana hivyo hivyo. Holla at me there, tupiane michongo, tuongee lugha moja kama kawa. Kwa niaba ya wote ambao wamehusika kuikamilisha E-News leo, tunawapenda sana. Till next time, ciao ciao.
E-News imedhaminiwa na Yas. Jiunge na Yas leo.